Wa Kiharu Ndindi Nyoro ameitupia serikali lawama kwa vurugu, vifo na uharibifu wa mali ulioshuhudiwa wakati wa maandamano ya Saba Saba siku ya Jumatatu, akisema kwamba serikali inapaswa kuwajibikia kikamilifu yote yaliyotokea. Akizungumza huko Wanjeru, Kiharu, Nyoro alitilia shaka ufanisi wa ujasusi wa kitaifa NIS, akibainisha kwamba walipa kodi huchangia zaidi ya shilingi bilioni 50 kila mwaka katika sekta hiyo. Alidai kwamba pia mamlaka ziliwaruhusu wahalifu kufikia maeneo ya biashara na sehemu za umma licha ya kwamba wana uwezo wa kuzuia ghasia hizo. Kauli ya Nyoro inajiri huku serikali ikizidi kukosolewa vikali kuhusu jinsi ilivyoshughulikia maandamano hayo ya kitaifa ambayo yaliibua vurugu katika miji kadhaa mbali na maafa.
Na muache kupea Wakenya tu story mingi kila wakati. We can see through the lies. We can see through and we know for sure either the government was involved or it abetted those crimes and criminalities. Siku ya Monday ni serikali peke yake ilikuwa inalinda mabarabara zetu zote. Kama ni serikali ililinda mabarabara, wale walipita kuchoma mali ya watu walipita wapi?